Karibu Tuzo Online.
Kujibu.
Ndio.
Ni kosa kubwa sana kupenda kumsema, usio na tabia kumsema sema mwanaume mwenzio.
Eh.
Sawa eh? Sasa tunampongeza kumuonyesha kwamba muda wa wanaume kusemana haupo.
Ndio.
Kila mtu afanye kazi yake.
Ndio.
Yeah.
Unadhani kwa nini labda Young Africans especially kijana wako alisema huku ameonekana kucheza kwa kujitutumua, kwa kujituma zaidi, ni kwamba labda kama wanamuonea wivu ama ni kitu gani?
Kwanza mimi katika malezi yangu
Mzee kama yule pale bwana, kuacha uende mzee kama anaenda kumuokotesha.
ngoja kwanza. Tabia nzuri wanaume kusemana. Wanaume kila mmoja afanye apate lake, afanye kazi, sababu kila mtu anatafuta riziki. Unajua unapomuona mwenzako wa nini, unaweza hata wewe unakuona ni wa kazi gani.
Ndio.
Sawa bwana. Kwa hiyo kama mimi kama mwanaume sina asili ya kupenda kusema sema wanaume wenzangu.
Ndio.
Na tabia kuonyesha vitendo. Sasa hizi tabia za kusemana semana mimi sijui zimetoka wapi, lakini tuache. Unajua tabia nyingine watu wanajifunzaga ukubwani, hawafundishwi na wazazi, wanajifunza wenyewe ukubwani. Kwa hiyo siwezi kuingilia hiyo tabia kusema sema wanaume wenzangu, mimi siitambui kwa kweli.
Kwa tabia hii ya kusema sema uitambui. Ndio.
Lakini kila mtu unajua, watu wanapokuwa ni wakubwa, kila mtu anakuwa na maisha yake binafsi. Umeona, kila mtu anakuwa na maisha yake binafsi.
Kiwango cha timu yako mzee Shabani Kamwe, kwa namna ambavyo umeona leo imecheza, imepata magoli matatu dhidi ya TRA.
Kwanza timu inaendelea kuridhisha, timu inaendelea kupata muunganiko, timu inaendelea kupata pumzi. Tunaanza kuipata Simba tulikuwa tunaitegemea. Unajua kinacho kuipata Simba tulikuwa tunaitegemea.
Mnaanza? Ndio.
Ila kuna kitu kimoja, sijui niseme ni viongozi au nimseme msemaji wetu kidogo.
Ndio.
Inapokuwa Yanga imetoa draw au hata imefanya makosa yote, hatakiwi kuongea sana. Anapoongea sana huwa anafungua kodi. Anapofungua kodi, wanakaa wanapambana kwa hali na mali kuhakikisha wanafanikiwa. Mechi tuliocheza Mwanza imechangiwa na maneno ya wasemaji.
Kwanza na Pamba. Yaani kauli ya msemaji Ahmed Ally.
Kauli ya msemaji imechangia. Sababu anataka kushangilia, imebakia pointi moja. Ye. Wala wanashtuka kwamba vipi? Mimi leo baada ya mechi ya Pamba, leo nimefurahi sana baada ya jana Yanga kutoa draw. Ahmed Ally amekuwa kimya na Isa aliupata ujumbe wangu, ama kuna watu walimuonya tumkimbize mwizi kimya kimya, yani kimya kimya.
Ndio.
Mwisho wa siku tunamkamata, tunamchoma moto, anakufa, ndo tunatangaza jamani, kachukueni mzoga wenu muende mkazike.
Kama mtashinda na viporo vingine, ukiangalia gap litakuwa ni alama moja. Vipi ukiangalia Young Africans naye jana ametoa shati kwa sare dhidi ya Mtibwa.
Ofisi yangu unajua?
Naijua mzee.
Unajua ofisi yangu?
Ndio.
Yanga nampa mechi mbili tena nyingine draw. Utanifuata ofisini.
Yanga unampa?
Mechi mbili tena nyingine draw. Baada ya jana ninampa mechi nyingine mbili draw. Hayo majibu utakuja kuyafuata uwanjani.
Ndio.
Fuata ofisini.
Nataka tuzungumzie kwa kuhusiana na golikipa wa Young Africans kwa namna ambavyo kile amekifanya jana Diarra. Wewe una kitu gani cha kusema?
Unavuna ulichopanda. Yule kijana walishamlea kuanzia viongozi wa TFF, viongozi wao wenyewe walishamuona bila yeye hakuna sijui hakuna bodi ya ligi, wamemuona bila yeye hakuna Yanga. Kwa hiyo imefikia mahali amejisahau, hajawa muungwana. Hajawa muungwana. Mchezo ni urafiki, mchezo si ugomvi, lakini ameweka mchezo kwenye ugomvi. Ukiangalia goli lililofungwa jana, hakuna alipoguswa, kama kufaulu kufanya, yeye ndo aliyomsukuma mchezaji. Umeona? Na ule mpira umeingia bila kuguswa na mtu yoyote, lakini kwa kuwa ameshazoea kubembelezwa,
Sasa kwa nini alikuwa na hasira vile?
hawakubali kwamba timu imechoka. Wanahisi kwamba bado wako kwenye piki ile ile waliokuwa nayo. Haya ndio mambo yaliikuta Simba siku za nyuma. Kila watu wakisema timu imechoka, Simba wanajiona kwamba wao ni wao. Matokeo yake ndio haya. Lakini wakikubali matokeo, Simba itakuwa Yanga itarudi. Lakini wasipokubali matokeo, watashikana uchawi. Nilisema kocha wa Yanga hali Christmas, hali Pasaka, na bado nina imani, naendelea kusisitiza kocha wa Yanga Pasaka hali.
Unasimamia kwenye kauli yako hali mbio za ubingwa mwaka huu unajiona kabisa kwenda kunyanyua kwa namna ambavyo mpaka sasa hivi?
Mimi na tabia kuheshimu mpira. Bado tuko kwenye marathon.
Ndio.
Ubingwa ni matokeo. Nisije nikasema leo Simba bingwa, kesho ikawa Simba sio bingwa, nikakosa la kuongea. Lakini nina imani mpira ni marathon.
Tutakapoangukia ndipo tutakapopokea, lakini kuipa Simba ubingwa mpaka sasa hivi kwa mimi bado.
Simba muona hapa anachukua mpira, ana dribble, anakimbia, ana overlap, analazimisha, ana unlock defense, anaingia katikati. Wao tunapata penalty ya kwanza, inatupa goli ya kwanza na kutangulia. Nickson Kibabage, mchezaji ambaye anajituma kwa jasho, huyo hapa natumii leo ndio man of the match wa mchezo huu.
Ndio. Mmepata ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya TRA. Kitu gani ambacho unaweza kusema kwenye mchezo, namna ambavyo umeutazama dakika zote 90?
Mpaka dakika hii tubakiza alama moja kwa Yanga Afrika, maana yake ubingwa tunaukaribia. Yaani ubingwa ni sawa ubingwa ni sawa na pilau la Eid al-Fitr ambayo tumeweza kuila kuanzia jana.
Si mpaka utafune viporo sasa.
Kwa mpaka dakika hii ubingwa pale Msimbazi unaanza kunukia nukia. Sisi hatuna shaka ubingwa msimu huu tunachukua, tuna kikosi kizuri, wachezaji umewaona, wachezaji wote wajituma kwa jasho. Umeona namna ambavyo kila mchezaji anayepata nafasi leo ajituma, isipokuwa Clatous Chota Chama leo hakuwa kuna ule ubora ambao tumemzoea. Nafasi tatu ambazo ameweza kuzipata za wazi ameshindwa kutengeneza kuwa magoli, ndio maana unaona leo magoli yalikuwa machache. Otherwise Clatous Chota Chama angefunga zile nafasi tatu, maana yake tulikuwa tunazungumzia tumempiga mtu bao 6 hapa. Lakini leo nimzungumzie Selemani Mwalimu, alikuwa bora, amecheza vizuri kwenye eneo lake la juu, na ndio maana unaona mechi ya Pamba Jiji tulitoa bila kufungana, kwa sababu hatukuwa na national namba 9 ambaye anaweza kwa outstand kwenye eneo la box. Leo Mwalimu ameingia na mfumo wa 4-2-3-1, umemwona Selemani Mwalimu amekaa kwenye eneo la juu kuwa place wapinzani na wao, yes, tukapata mabao matatu. Angalia ambapo amecheza Libasse Gueye, bonge moja ya player Libasse Gueye. Kama kwa mchezaji ana uwezo kwamba Libasse Gueye niletee hapa mimi nitakupa milioni 1. Hayupo.
Hakuna kumzuia Libasse katika ligi hii.
Hayupo kumzuia Libasse Gueye ligi kuu Tanzania bara, hayupo. Libasse Gueye mmoja ni zaidi ya Pacome 15,000. Libasse Gueye mmoja ni Pacome 15,000. Umemwona that man? Yule mwanaume ni mwanaume na nusu, bonge moja ya player. Huyo ndo Libasse Gueye, mchezaji ambaye anaweza kudribble mpira, mchezaji anaweza kukokota, anaweza ku unlock defense, anaweza kupiga chenga, anaweza kufungua defense yote ngumu. Leo umeona defense ambayo iko very intact ya TRA United ameweza kuifungua na hatimaye ametuasisha kasi, tumepata mabao matatu. Wow, Yusufu Kagoma, typical defensive midfielder. Wow, what a header, what a free header. Bonge moja ya goli anafunga pale, alafu ashangilie. Lakini nizungumzie set piece ya Neo Maema. Wow, what a set piece. Aliposimama ni mita 36 kutoka ile goli ambalo lipo. Lakini angalia alivyo calculate, alicalculate velocity, akacalculate speed pamoja na nishati ambayo ataitumia kupiga lile pigo. Mpira ukaenda pale pale kwenye near post aliyoko goalkeeper. Wow, tukapata bao la pili. Fantastic. Na mwalimu akaamua asimtoe mara baada ya kumuinua Abraham Morris kutaka kufanya substitution.
Watani zenu wamepata sare nyingine jana. Hii inatoa maana gani sasa kwenye zile race za ubingwa?
Maana yake ubingwa uko wazi na sisi ndio wenye ubingwa wetu. Niliwaambia sisi ndio mabingwa wapo msimu huu. Yanga hawana cha kupata msimu huu. Na kutaka kujua hata mashindano ya CAF hayo mazuri bila Simba kuwepo. Ona wababe wote wametolewa. National Wale katolewa, Mamelodi katoka, Pyramid katoka kwa sababu Simba haipo. Sasa hizi mashindano ya CAF pia yamepoteza mvuto kwa sababu mwenye mpira wake wa CAF hayupo klabu ya Simba. Brother, huu ubingwa mwaka huu tutashangilia ubingwa mwaka miezi 6 tukichukua ubingwa mwaka huu.
Kweli baba, kweli baba.
Tutashangilia ubingwa miezi 6.
Wanasema bwana, wanalalamika sana, mnaandaliwa nyinyi ubingwa lakini hamstahili kwa sababu hamna kiwango hicho kama chao.
Brother, hawa ambao tumewafunga bao 3 leo waliwazuia Yanga Afrika wakapata sare 0-0. Umeona Chobwedo alivyokuwa anacheza, ni bonge moja ya player, amesumbua sana. Wana wachezaji wazuri, wa timu nzuri. Sisi ubora wetu ni watupe matokeo na wala sio ratiba. Yanga wasijifiche kwenye kichaka hicho. Sisi ni timu bora, tumecheza vizuri hapa, timu tunayo na tumepata matokeo. Yes. Yes.
Kitu gani ambacho unaweza kutuma sasa salamu kwa watani zako?
Salamu watukabidhi kombe mapema. Nilisema tutachukua ubingwa kabla mechi 5 za mwisho kutamatika, na nimeona
Mkamatiki.
mechi 5 za mwisho kabla ya kumalizika sisi tushatangaza mabingwa. Kwa sababu mpaka dakika hii imebakia alama moja tu kwa Yanga Afrika, mwezi kama alama moja ibakia, maana yake hamna kunizuia. Tarehe 5 na mgonga Azam.
Si bado mtakutana, maanake wao wanasema hivi hawajawahi kufungwa, pamoja labda mnasema kiwango chao kimeshuka, lakini hamjawafunga, mnaambulia sare.
Brother, sisi tutawafunga, tukutana nao mwezi wa 5. Kwanza tarehe 5 mwezi wa 4 tutakutana na Azam, tunamkalisha bao 3 kwa sababu ameshaanza kutuzoea. Tunamkalisha bao 3, alafu tukutana na Yanga Afrika tutachukua ubingwa mbele yake. Unasemaje? Mwaka huu sisi ni mabingwa wapya. Mimi najiandaa kuvaa suti ya ubingwa mwaka huu. Najiandaa kusona suti ya ubingwa mwaka huu, suti ya milioni 3 kwa ajili ya kupokea.
Mapema na kunyanyua makwapa. Hebu fanya mazoezi ya kunyanyua makwapa nione unaweza.
Ninashona suti ya milioni 5 kwa ajili ya kunyanyua ubingwa mwaka huu. Ubingwa mwaka huu.
Unafanya unanyanyua makwapa.
Makwapa mwaka huu. Sisi tunachukua ubingwa mwaka huu, sisi hao.
Angalia asija kaota majipu wanasema.
Nakwambiaje, nasona shuti ya milioni 5 kwa ajili ya kupokea ubingwa wa NBC Premier League mwaka huu. Na Nickson Kibabage ndio mchezaji bora wa msimu huu mpaka dakika hii, so far mpaka dakika hii. Nickson Kibabage.